Hapa ni wilaya Kilolo, kitongoji cha Igunga. Katika nyumba hii kumekuwa na mtoto ambaye amekuwa akifungiwa ndani kwa zaidi ya miaka 6. Kwa msaada wa watoa taarifa, afisa ustawi wa jamii amesaidia mtoto huyu kuibuliwa na kuanza kupatiwa huduma. Ibrahimu Mnyifuma mwenye umri wa miaka 8 anaishi na mama yake.
Kwa majina naitwa Tulevage Godwin Mtima. Tatizo la mtoto lilianza akiwa na miaka 3. Nilipopata matatizo mtoto, babake alikataa mtoto, nikawa namhudumia mwenyewe kwa shida tu mbalimbali.
Mama yake anasema chanzo cha mwanaye kuugua alipata degedege akiwa na miaka 3 tu.
Alidondoka tu shuleni, akakata kuongea na kutembea. Nimehangaika kwenye dawa za kienyeji ikashindikana. Baadaye nirudi nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hapo Itunda akasema niende naye mjini. Nenda naye mjini nilazwa naye miezi 6. Nilipolazwa naye miezi 6 nilikosa huduma kamili kutokana na hali ya kwangu nilokuwa nayo.
Hapa anaishi kwenye nyumba ya familia. Anasema ilifika mahali akakata tamaa, kwani ilimlazimu kwenda kupiga debe na kukatisha tiketi kwenye mabasi ili aweze kumpatia mwanaye mahitaji. Hivyo hakuwa na namna isipokuwa kumwacha mtoto wake na kumfungia ndani peke yake.
Mpaka nikatisha tiketi nikaja baadaye kutokana na hali ya mtoto nikaja nimeacha. Saizi nimeacha, nimebaki tu na mtoto nyumbani, najishughulisha na vibarua tu mpaka saizi huko naishi kwa sababu ya vibarua. Kitokea kibarua nenda kufanya.
Happy Mgaya, yeye ni afisa ustawi wa jamii hospitali ya Lutheran Ilula. Hatua gani alizichukua baada ya kupewa taarifa?
Baada ya kupata taarifa kutoka kwa afisa maendeleo wa mamlaka mji mdogo, ananipa taarifa kwamba kuna mtoto anafungiwa hapa maeneo ya kitongoji cha Igunga na ni mtoto mlemavu. Tulipofika hapa kweli tukamkuta mtoto akiwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Tukaongea na mama kwa nini alikuwa anamfungia mtoto ndani. Mama akatoa sababu kwamba alikuwa anamfungia kwa sababu ya usalama wa mtoto, ili aende akahangaike apate riziki kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Kwa hiyo nilimpa elimu mama, elimu juu ya haki za huyu mtoto. Baada ya kufika hospitali tulimkutanisha na daktari bingwa wa watoto. Alimuona mtoto akasema mtoto ana utapiamlo mkali, anahitaji matibabu ya utapiamlo, lakini pia mtoto huyu alikuwa ana kifafa, alikuwa hajatibiwa kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo tukamwanzishia matibabu ya kifafa pamoja na chakula dawa pale hospitali ya Ilula. Lakini pia tukawa tunaendelea kumfanyia follow up mtoto anaendeleaje na kuendelea kumfanyia counseling mama. Wazungu ambao tunafanya nao kazi wakamsaidia kumpa mtoto Pampers ambao ndio ilikuwa hitaji lake kwa sababu analala muda mrefu.
Kupitia afisa ustawi wa jamii walikuja kumtembelea mwanangu, wakampa msaada wa sabuni, chumvi, mafuta na Pampers. Na mpaka sasa bado anampa chakula dawa lishe pamoja na dawa za kifafa. Naomba mahitaji ya mazoezi kupitia mwanangu, chakula na mavazi, maana upande wa chakula ndio changamoto kubwa sana. Lakini nawashukuru kwa sababu saizi ameanza kuendelea vizuri.
Chakula kikubwa cha Ibrahimu ni maziwa na chakula dawa. Mama kwa sasa anaishi kwa kutegemea vibarua kwa mahitaji yote muhimu ya mtoto ikiwemo chakula, malazi, mavazi na kadhalika. Nazungumza na jamii inayomzunguka mtoto huyu. Ni upi msaada ambao wanautoa kusaidia maisha ya Ibrahimu? Elina Godwin Mtima.
Ni mama yake mkubwa wa Ibrahimu. Sasa hivi toka alivyoanza kula hii chakula dawa kuna mabadiliko kidogo, lakini bado naanguka kwenye serikali tusaidie apelekwe kwenye viungo, itamsaidia hata akaenda hata shule vile. Kiuhalisia, msaada ninaotoaga kwake nikipika chakula kumlisha, huwa namlisha, na mara moja moja kama na mimi sijaenda kwenye mahangaiko huko, huwa namtoa nje namlaza penye mti penye kivuli hapo muda fulani, ninapotoka tena namrudisha ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali watusaidie kumpeleka kituo cha kufanyiwa mazoezi ya viungo ili akipata ahueni aende hata shule, kwa sababu hapo alipo hawezi hata kushika kikombe kusema atakunywa maji Au hata ukimpa chochote kuweka mdomoni hawezi.
Yaani namshukuru Mungu kwa kupitia afisa ustawi wa jamii. Nilikuwa nimekata tamaa kimaisha. Maana kila nikihangaika nikaona kama nashinda hivi, nikaona kama nakuwa kama kichaa kichaa. Nikaja baadaye shetani alipokuwa ajabu, nikatamani kuchukua sumu ninywe na mwenyewe nimpe mtoto. Lakini kutokana na vigezo vya watu kunisogelea sogelea mara kwa mara kunifariji fariji, nikabidi ni kile kitendo kikanitoka. Kilivyonitoka kile kitendo cha kusema ninywe sumu na mtoto nimesha sumu, ndio nikakimbia, nikawa mtu akanivuta akasema wewe inabidi ukazane maombi. Kweli mpaka sasa hivi niko Yeremia Mwokozi wanaenda kwenye maombi.
Mtazamaji, bado tupo wilaya ya Kilolo. Katika eneo hili miaka 7 iliyopita alitupwa mtoto mwenye umri wa miezi 6. Siku hiyo mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Aliyemtupa mtoto huyo ni mama yake. Kwa mujibu wa bibi yake, anaishi na mtoto huyu sasa. Siku kadhaa baadaye mtoto huyo akaanza kuugua homa. Bibi akamwanzishia dawa za malaria bila vipimo wala ushauri wa daktari. Mtoto akazidiwa.
Alianza kitapika, nikaitika, akasema mwenzako naumwa kichwa. Mimi nikaona kama ni togwa, kumbe pombe. Sijui kamseto moja hivi na nani panado. Nilivyompa nimemuua sasa. Kunyanyua hivi mtoto nikaona shingo inaanguka huko.
Bibi anasema majibu ya vipimo vya ugonjwa wa mjukuu wake vilimchanganya sana, kwani ilibainika kuwa mtoto huyu ana maambukizi ya VVU.
Wakagundua wao, waniuliza, we bibi, uliwahi kupima? Kule kule daktari. Nikasema sasa mwenzenu sijagundua kupima.
Sasa mtoto anatumia dawa. Yeye ni mjane. Baba wa mtoto naye anaumwa. Hakuna mwenye nguvu ya kutafuta chakula.
Lakini badala ya kuumwa nilishindwa kuwa na nguvu ya kufanya kazi, nikawa tu nimekaa nyumbani kama nyumbani, sikuwa na uwezo tena.
Haki ya kweli mimi mwenzio hata kuongea naongea. Sasa uone hata sasa hivi akiingia hapa cha kumpa ale hakipo.
Muda tuliofika katika nyumba hii ni mchana. Mtoto bado hajarudi kutoka shule. Anakosoma inamlazimu kutumia masaa 2 kwenda na kurudi kila siku. Arudipo nyumbani, haya ndiyo matunda poli anayoyatumia. Na sasa huu ndio unga uliobaki kwa mwezi huu. Mboga kuu ni mboga za majani ambazo bibi kapanda nje ya nyumba yake. Bibi anasema unga huu kisha basi. Mahali pa kulala, nyumba ipo, hakuna godoro. Kitanda chao ni katika sakafu hii. Na mjukuu wake anatumia dawa kila siku, asubuhi na jioni. Anasema hata hivyo yeye kama bibi hajakata tamaa kabisa. Swali kwa jamii, je, ni nani yuko tayari kutoa ushahidi kwa mzazi ama mlezi ambaye hawajibiki na kusababisha mtoto wake kuishi mazingira magumu? Hadi sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kwa mama aliyemtupa mtoto huyu, kwa sababu inasemekana ni mama anayehamahama. Je, ni kweli kwamba jamii inayozunguka katika kijiji hiki haifahamu alipo mama wa mtoto huyu? Bi Maimuna Celestina pia ni mjane. Baada ya mtoto wake kufariki, amebaki na wajukuu 5. Kati ya hao watatu wako chini ya umri wa miaka 8, mmoja mwenye miaka 6, mwingine mwenye miaka 5 na wa mwisho mwenye miezi 6. Yeye mwezi huu angalau amepata auheni kwa kupata msaada kupitia TASAF ambapo amepokea shilingi 48,000. Lakini je, msaada wa TASAF kutoka serikalini umemsaidiaje mama huyu?
Walivyonipa 40,000 ile mradi wa TASAF ndio nikaenda nikapunguza hela ya maziwa. Hivi kwenye maziwa unajua nimelipa miezi mingapi? Mitatu tu 45,000. Kiasi kwamba hela nyingine sijalipa. Nimekwama bado. Kwa hiyo nikipata nawanunulia nguo za shule, Nanunulia sabuni, hela hiyo hiyo. Na utaenda mashineni utanunua sabuni, utafanya kila kitu kitachohitajika ndani ya nyumba. Sina kazi aina yoyote zaidi ni kuzunguka tu kwenye wakiniita kwenda kuchuma nyanya vibarua na chuma, nikipata 200 300 hiyo inanitosha. Basi wasaidie mavazi, upande wa chakula. Mi mwenyewe mlezi bado nipo, Mungu bado anaendelea kunilinda, nitaendelea kuwalea.
Wajibu wa serikali kuhakikisha wazazi, walezi wanatimiza wajibu wa kulea na kuwatunza watoto. Pia ni wajibu wa serikali kutoa ulinzi kwa mtoto kupitia maafisa ustawi pindi mtoto anapoteswa ama kupitia mazingira magumu na hatarishi. Martin Chua, afisa ustawi mkoa wa Iringa, anaendelea kueleza makundi ya mazingira magumu na hatarishi kwa mtoto ni yapi.
Tukaanza kutaja, tukaanza na mayatima, watoto yatima ambao wamekosa msaada. Lakini kuna wale ambao wametelekezwa, kuna wale ambao wana ulemavu hawapelekwi shule, wameachwa nyumbani, kuna wale ambao wanakosa au wanakaribia kukosa malezi ya wazazi, hata kama wazazi wapo. Unakuta baba yupo, mama yupo, lakini hawawajibiki kulea wale watoto wao, hawahangaiki na watoto, pia wanakuwa kwenye mazingira hatarishi. Kuna wale watoto ambao wanavunja sheria. Kuna wale watoto ambao wanaangukia kwenye ukatili wa aina mbalimbali, amepigwa, amechoma moto, amebakwa, amefanya, wote wako katika mazingira hatarishi. Lakini kuna wale watoto ambao wanaishi na walezi ambao wanafanya shughuli za hatarishi. Kwa mfano, mtoto anaishi na mama ambao wanafanya biashara ya kujiuza, huyo naye kwa mazingira hatarishi.
Inakadiriwa kuwa kwa wastani kwa mwaka 8.4% ya watoto katika mkoa wa Iringa wako katika mazingira hatarishi kwa mwaka. Mkoa unafanya jitihada gani kuwanusuru watoto hawa?
Tukijikita hasa kuangalia wapate angalau huduma ile ya afya, chakula, malazi, lakini na shule kwa maana ya elimu.
Pengine je, ni mifumo gani mkoa umeweka katika kufichua watoto waliopo katika mazingira haya magumu?
Kwa hiyo hapa niseme tu kweli kwamba mzazi pale ulipo, wewe ndio mlinzi wa kwanza wa mwanao. Ni lazima ujue mwanao yuko wapi, amekula nini, ameongea na nani, anacheza na nani, kila siku ujue mahali alipo. Usisingizie kwamba uko busy una kazi za watu unafanya, hapana. Hakikisha kwamba kila siku unamuona mwanao. Lakini mlinzi wa pili ni jamii. Jamii inayozunguka pale mtoto anakokaa ndio mlinzi wa pili wa huyo mtoto. Na ndio maana tumeunda zile kamati za ulinzi na usalama wa mtoto kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, kata, halmashauri mpaka kwenye kijiji. Hizo kamati zipo. Na bahati nzuri Iringa tumeshaunda hizo kamati zote. Zipo kila kata na kila kijiji zipo.
Ndugu mtazamaji, tunafahamu kwamba pamoja na changamoto hii, hivi karibuni serikali ya Tanzania imechukua hatua mbalimbali kuboresha huduma ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto chini ya miaka 8. Jitihada hizo ni pamoja na kuandaa miongozo na sera mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sera ya maendeleo ya mtoto Tanzania ya mwaka 2008 na kutunga sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Pia serikali na wadau inatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kipindi cha mwaka 2017-18, 2021-22. Nataka kufahamu kuhusu uwepo wa programu jumuishi ya taifa ya MAMU inawezaje kusaidia kutatua changamoto kama hii?
Ile jambo limenifurahisha sana. Na nimejitahidi mimi kuwa mkufunzi mkubwa sana hilo jambo wa huo mpango, ili kila jamii ielewe malezi ni nini. Malezi sio haya tunafanya kawaida. Malezi ni sayansi. Malezi yanataka kila mtu ajue wajibu wake ni nini kwa mtoto na mtoto ana wajibu gani kwenye malezi. Yaani malezi ni vitu ambavyo tunashirikiana kati ya mlezi na yule anayelelewa. Mtoto ana wajibu wake na mzazi ana wajibu wake. Kwa kweli ule mpango ni mpango muhimu kweli, na tunaamini kama serikali itatumia nguvu kupeleka mpaka ngazi ya vijiji, wananchi wakafundishwa kwa mbinu mbalimbali, TV, redio, mikutano ya hadhara, wakaelewa malezi ni nini, tutapunguza kwa kiasi kikubwa kundi la watoto walio katika mazingira hatarishi, tutapunguza kwa kiasi kikubwa maeneo ya ubakaji, tutapunguza kwa kiasi kikubwa uhalifu unaoendelea, hata ujambazi wa silaha utapungua.
Naitwa Gamaeli Mwalo, ni mkazi wa mkoa wa Iringa. Kiuhalisia kweli jamii haitambui majukumu yao. Watoto wengine wanafungiwa, watoto wengine hawapati mahitaji muhimu, lakini haitoi taarifa kwenye serikali. Pia serikali nayo inapaswa kukaa katika namna tofauti. Kuna Watoto yatima wengi, kuna watu wenye ulemavu wengi, lakini serikali bado haijajikamua kuweza kurekebisha changamoto hii, haijaweza kujenga shule nyingi za watoto wenye uhitaji maalum. Na pia na wazazi pia waache zile mila za zamani, tambue watoto ni watoto bila kufikiria hawa ni watoto wenye ulemavu, hata kwa kuwapeleka kwenye mashule pasipo kujali chochote.
Mtazamaji wa Makutano TV, huu ndio mtazamo wetu kwamba watoto ndio taifa la leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu wao ni mshumaa mrefu. Tumeona taifa hili la watoto ambalo lina mahitaji muhimu kama vile chakula, mavazi, malazi, bima ya afya, vifaa vya mazoezi. Bila shaka serikali pekee haiwezi kutimiza mahitaji pasipo nguvu ya jamii na wadau mbalimbali. Unaweza kuchangia watoto hawa kupitia ustawi wa jamii ili waweze kuendelea kuishi. Kutoka Kilolo, mkoa wa Iringa, mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe na kuaga nikisema mtoto kwanza, watoto wetu ndio tunu yetu. Tuwalinde, tuwatunze, tuwapende.